Ndio maana ukiangalia hata kwenye watumishi wa Mungu, Biblia inatuambia wako ambao wa tumbo, wako ambao wachungaji wa mshahara, kama tu wale wengine, kama wao tu wa kawaida wanapopata mishahara, kama wao wa mshahara hawana vita. Hawana vita. Kwa nini hawana vita? Kwa sababu hawashughuliki na uhai wa kondoo. Yesu anasema kila mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa kutoa uhai sio lazima kufa. Kuna kufunga, kuomba, kuwaombea watu wa Mungu, kukesha kwa ajili ya roho zao. Haleluya, haleluya. Lakini mwingine kama nalipwa mshahara, na kuhangaikia wa nini? Mimi sinafundisha tu jamani, fungua Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Unaona hapa Yesu akatoka Kapernaumu akaenda Galilaya. Pale alifanya nini? Aliponya wagonjwa. Naona magonjwa na rudi nayo nyumbani. Nihangaike, toka shetani, toka shetani, nihangaikie nini? Wakati anayepona akapata faida ni wewe. Hivi angalia, ukipona ukalala kwa raha, anayepata faida ni nani? Si ni wewe? Hata ukianza kuambia watu leo sijalala, leo sijalala, haya, aliyepata hasara nani? Si wewe. Unayemsimulia utamsimulia, atakupa pole, atakwambia pole, unahangaika ndugu yangu, nashindwa nikusaidieje. Hana msaada.